Mtazamaji wangu wa Msosi Kitaani, tumekutana tena kwenye kipindi chako kipendacho ambapo tutaenda kufundisha jinsi ya kuandaa misosi mbalimbali. Na leo tumefanikiwa kufika Meridian Hotel Limited iliyopo maeneo ya Kinondoni, Mwinjuma Road, ambapo tutaenda kujua ni kitu gani walichotuandalia siku ya leo hapa Meridian Hotel. Bila kusahau Coca-Cola ndio mpango mzima wanaosababisha haya yote. Bila kusahau pia kufollow page zetu Instagram, Facebook na kutumia ujumbe mfupi kupitia namba zetu za simu zinazopita chini ya skrini yako. Toa maoni, ushauri, na kama naona pishi lako ungependa tuje kupika pamoja na wewe, usisite kutuambia. Tutakuja popote pale ulipo. Utakuwa na mimi Belinda, twende ndani tukajue ni kitu gani walichotuandalia siku ya leo. Watazamaji, tupo ndani ya Meridian kama nilivyowaambia hapo awali, na shefu wetu ndo huyu kama mnavyomuona. Ataenda kutuambia leo atatupikia nini na pia atajitambulisha jina lake. Shefu, habari yako?
Nzuri tu, jina langu naitwa Shefu Salehe Mzuri. Pishi langu la leo chicken ala chef, maana yake ujuzi wa mpishi. Hiki chakula changu cha leo kabila yote anakula, hata ukitaka kula na ugali wa muhogo unakula, ukitaka kula na ugali wa mtama unakula, ukitaka na pilau unakula, ukitaka na wali unakula, ugali unakula.
Watazamaji, mmemsikia shefu amesema leo atatuandalia chicken ara shefu, ambayo inamaanisha ujuzi wa mpishi mwenyewe. Hivyo ili kujua ujuzi gani shefu anatuletea siku ya leo, usitoke mbele ya TV yako. Bila kusahau pia kutufollow page zetu Instagram, Facebook ama kututumia ujumbe mfupi kupitia namba zetu za simu zinazopita chini ya skrini yako. Tuambie maoni, toa ushauri, na kama pia nao na pishi lako ungependa tuje kupika pamoja na wewe, usisite kutuambia. Bila kusahau Coca-Cola ndio mpango mzima. Twende tukapate kiburudisho kifupi, then tukirudi shefu ataanza kutuonyesha ujuzi wake.
Pishi yangu ya leo hiki ndio badala ya vitunguu maji, onion itatumika hii, na itatumika kumagneti kuku, kuiunga kabla ya kuigrill. Alafu inakuja jira au binzari nyembamba, alafu inakuja fresh cream, alafu inakuja yogurt mtindi, inakuja black pepper, inakuja tomato paste, inakuja soya sauce na vinegar kidogo. Tunaanza mapishi yetu ya leo. Kiungo muhimu ni garlic au kitunguu saumu na jira au binzari nyembamba na fresh cream na yogurt yani mtindi na soya sauce, black pepper na tomato paste. Pishi langu la leo kitunguu maji siweki, naweka kitunguu saumu. Sasa ndo naanza kumbomoa kuku. Huyu kuku namtoa vipande 8 na kumchuna ngozi. Ili pishi langu la leo kila mtu atafurahia, taifa lolote anakula. Ni kuku wa kizungu broiler, kuku wa nyama. Namtoa ngozi na ina nyama pishi nataka kupika, nabidi nimtoe ngozi. Sasa naanza kumagneti kuku kabla kumgrill jikoni. Naanza kitunguu saumu, nakuja jira, nakuja soya sauce, kama kawaida kiungo muhimu chumvi. Hapa tuna magneti kuku au tunamuunga kabla ya kumuingiza jikoni kumgrili. Tumeshamuunga kwa ajili ya kumgrill kidogo jikoni na kuanza kumpika. Tunaanza kumgrili kwa maandalizi ya kumpika.
Ili viungo viingie vizuri, inabidi umgrili kuku wako, ndo chakula kinakuwa kizuri zaidi. Haya, tunaanza pishi letu la leo, chicken ala chefu. Kiungo muhimu ni kitunguu saumu. Kama nilishaongea kwamba leo situmii kitunguu maji. Tunaweka jira au binzari nyembamba. Hivi vinasaidia kuleta ladha kwenye chakula au taste. Tunaweka nyanya ya kopo, tomato paste. Tunakuja yogo, yani mtindi kwa lugha yetu. Kuku yetu nimeshamgrili, sasa ndo anaingia kwenye mapishi yetu. Tunaweka black pepper kuongeza testi kwenye chakula chetu cha leo. Majani yanaitwa kotimiri au coriander fresh au majani ya giligilani kwa lugha yetu. Tunasafisha afu yanaingia kwenye mapishi yetu ya leo. Leo tunaweka pilipili kama garnish tu. Tunaweka stoko ya kuku kidogo. Huyu kuku wetu wa leo tunamla na Chinese vegetable rice. Huu wali ni mzuri sana. Wateja wetu mtafurahia kula chakula kizuri, kuku ujuzi wa mpishi na wali tumekwenda Jamhuri ya Watu wa China kidogo. Haya, kuku wetu hii tayari sasa iko tayari kwa ajili ya kuliwa. Ni chakula ambacho mtu yote anaweza akala. Sasa tunaweka wali vegetable rice, Chinese vegetable rice.
Tunaanza mapishi yetu ya wali. Tunaweka chumvi kidogo. Tunaweka soya sauce katika wali wetu. Wali wetu umeshaiva. Hii vegetable Chinese rice unaweza kula bila mchuzi. Ni wali mzuri ambao umeingia mboga mboga na soya sauce na chumvi kidogo. Ni wali mzuri sana. Hauna haja ya kula na mchuzi kama wali ambao tumeuzoea sisi. Saladi yetu ya leo au kachumbari ni nzuri sana kwa sababu vitu ambavyo tunalima wenyewe sio artificial. Na karoti kidogo, hoho kidogo, onion kidogo, tango kidogo au cucumber anavyosema wenzetu. Kwa hiyo wateja wetu watafurahia saladi ya leo nzuri, chakula cha leo kizuri. Kwa hiyo wateja wetu wataenjoy. Tunaweka vinegar kuua bakteria. Tunaweka chumvi kidogo. Saladi yetu iko tayari.
Watazamaji, tumerudi tena, naona shefu ameshafanya mambo yake, vyakula vyetu viko tayari. Shefu, vyakula vinavutia kweli. Ningependa uwakumbushe watazamaji kuhusiana na vyakula ulivyosema utatuandalia siku ya leo.
Kuku wangu wa leo ni chicken ala chef, ujuzi wa mpishi, na wali ni Chinese vegetable rice. Nimetengeneza saladi au kachumbari ili kupata hamu ya kula.
Sawa, katika maandalizi ya chicken ala chef niliona umetoa ngozi ya kuku wako. Ningependa kujua kwa nini, uwaeleze watazamaji kwa nini umetoa ngozi.
Kuku wangu nimemtoa ngozi kwa sababu viungo viingie vizuri ili kuku awe na ladha nzuri, yani taste nzuri.
Watazamaji, natumaini mmemsikia kwamba aina yake ya mapishi unatakiwa utoe ngozi ili viungo viingie vizuri kwenye kuku wako. Chef, pia ningependa uelezee kidogo wakati una marinate kuku unatumia viungo gani?
Kuku wangu nimemagneti garlic au kitunguu saumu, jira kidogo au binzari nyembamba, chumvi kidogo na mafuta na soya sauce kidogo.
Kuhusiana na wali wetu Chinese rice, ningependa uelezee kidogo umetumia viungo gani na sasa unaliwa na watu wa aina gani?
Kuhusu wali wetu nimetumia vitunguu, spring onion, vitunguu vichanga na majani yake, na cabbage kidogo na karoti kidogo. Ni wali mzuri sana, anaweza kula taifa lolote.
Kwa kweli tunauona unavutia kweli kweli. Na kuhusiana na saladi yetu hii, tuelezee kidogo, muelezee mtazamaji umetengenezaje, viungo gani umetumia.
Hii salad nimetumia vitu tunavyolima wenyewe, karoti wenyewe, vitunguu wenyewe, tomato wenyewe na limao wenyewe.
Watazamaji, kama mlivyomsikia shefu ametuelezea vizuri kabisa kuhusiana na vyakula vyote alivyotuandalia siku ya leo, ambayo ni chicken ala chef pamoja na Chinese rice na salad ambao kama mnavyoona viko tayari kwenda kula. Basi usiondoke mbele ya TV yako ili nikakuambie ladha halisi ya chakula hichi ambacho kinapatikana Meridian Hotel pekee. Basi pia usisahau kutufollow page zetu Instagram, Facebook pamoja na kutumia ujumbe mfupi kupitia namba zetu za simu zinazopita chini ya skrini yako. Toa ushauri, maoni, na kama nawe una pishi lako ungependa kuwapa watazamaji wetu ujuzi, usisite kutuita. Tutakuja popote pale ulipo. Tuanze tu mezani. Watazamaji, kama Tuona tayari tuko mezani tayari kwa kula. Niko na chef wetu aliyetuandalia chakula cha leo pamoja na meneja wa Meridian Hotel. Tungependa meneja tuelezee kidogo kuhusiana na hoteli yako.
Mimi naitwa John Cassian Mponda, ni meneja mkuu wa Meridian Hotel Limited. Na Meridian Hotel Limited inapatikana mtaa Mwinjuma kama naelekea Mwananyamala. Na hoteli yetu ina vyumba nadhifu, ina ukumbi wa mikutano, night club kujirusha mziki usiku. Vile vile kuna bendi inapigwa kila Jumapili na vyakula mbalimbali ambavyo vile vile chef wetu mkuu atavieleza kwa kirefu.
Kama tulivyomsikia meneja wa Meridian Hotel Limited ametuelezea vizuri kabisa kuhusiana na hoteli yake ambayo inapatikana Kinondoni Mwinjuma Road. Tutaenda kumsikia naye chef wetu akituelezea kidogo kuhusiana na vyakula vinavyopatikana kwenye hoteli hii ya Meridian. Karibu chef.
Tuna vyakula aina nyingi upande wa seafood, tuna lobster, tuna prawns, tuna calamari. Upande wa barbecue tuna chicken sekela, tuna shish kebabu, tuna sausage choma, tuna maini, tuna figo, tuna firigisi. Vyakula aina nyingi, ukitaka kula njoo kwetu Meridian Hotel, Kinondoni, barabara ya Mwinjuma. Chinese, siku ya leo nimeandalia chicken ala chef, ujuzi wa mpishi na Chinese rice. Karibuni meneja yangu na mtangazaji. Karibuni sana chakula.
Shukrani ziende kwa chef wetu aliyetuandalia chakula cha leo, na shukrani zingine pia ziende kwa uongozi mzima wa Meridian Hotel Limited, bila kuwasahau Coca-Cola. Shukrani za dhati ziende kwao kwa kusababisha haya yote. Hatuna la ziada zaidi sana, nikukumbushe kuhusiana na page zetu za Instagram, Facebook, ama utumie ujumbe mfupi kupitia namba zetu za simu. Utuambie ushauri, toa maoni. Kama naona pishi lako ungependa tuje kupika pamoja na wewe, usisite kutuambia, tutakuja popote pale ulipo. Sina la ziada, ulikuwa na mimi Belinda, mpaka tena wakati mwingine, kwaherini.